Tele moya ya pawa, kesi moya ya nguo na bumba moya.
Hujambo watazamaji na wasikilizaji wa runinga Leo Njo Leo, na karibu kwenye makala kuhusu msaada wa vitu muhimu vya nyumbani kutolewa na shirika la Msalaba Mwekundu. Msaada huu wa kiutu ni wa shirika la UNICEF kama jibu la haraka kwa watu wanaolazimika kuhama makwao. Kwa kuendelea na msalimu pia director wa runinga Bulamba Odo kwa kunipa nafasi hiyo na Ibwala Ikone Shambui kwa mafanyikio. Anayewaletea makala hayo ni mimi Isidoro Kashulo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.
Tulipopokea habari kutokea baba administrator wa tarafa ya Moba kusema ya kwamba mulipata ajali kubwa kule Muliro, tukamuuliza baba administrator anawaza tutafanya namna gani. Pendekezo lake ilikuwa ni kusema kama inaweza kuwa msaada tuje mahali hapa. Vile vile kisi tulisaidia kwa ndugu zetu wenye waliweza kupata maafa kutokea inondation, tunarudia tena Croix Rouge kwa wandugu zetu wenye walipata shida Muliro. Kwa jumla projet hii kisi tulisema tena mwezi ya tatu inakamata territoire zote sita: Moba, Nyunzu, Kongolo, Kabalo, Manono na Kalemie. Kila mahali kote kwa kunakuwa maafa sawasawa na wakubwa wa mijini ile wakituarifu, tunaweza tukaje, na UNICEF iliweza kutufinancer pendant 6 mois. Ikipendelea tena tukitumika mzuri, wanaweza tena kutuongezea tena ingine mashiku. Wandugu wa mjambo, tunakusanyika hapa leo kwa kuweza kusaidia ménage 1500, 1500 ménages.
Kwa hiyo mambo ambayo inaendelea inatupata hapa kwetu kwa territoire yetu ya Moba, Son Excellence Mwanza Mbalazoe Kabila, le gouverneur de la province, wakati tuku na msukumia hiyo malalamiko, yeye halale, anaendelea akapita huku na kule kuonana na wapartenere wetu mbalimbali kwa shida mbalimbali ambayo kunatupata ndani ya territoire yetu ya Moba, na ndio tunaendelea tukampigia asante. Na kwa hiyo mnaendelea mkaona partenaire wetu fidèle et plus souple UNICEF anaendelea karépondre, anaendelea kajibia kwa malalamiko yote, kwa shida yote ambayo kunatupata en partenariat avec Croix Rouge yenye hailale pia kwa hali ambayo inaendelea ikatupata ndani ya territoire yetu ya Moba.
Nyumba 1500 mkiwemo wakimbizi wa ndani 1200 wa Muliro na wahanga 300 wa mafuriko mjini Mobapuro wamenufaika msaada wa vitu muhimu vya nyumbani kutolewa na shirika la Msalaba Mwekundu ya DRC mkoani Tanganyika. Msaada huo wa kiutu ni wa shirika la UNICEF kama jibu la haraka kwa watu wanalazimishwa kuhama makwao. Uzinduzi rasmi umezinduliwa na mkuu administrator wa tarafa ya Moba siku ya Jumatatu Julai 13 mwaka wa 2020. Imekuwa mbele ya mwakilishi wa UNICEF, shirika la Msalaba Mwekundu, wanufaika wenyewe na viongozi wa serikali. Vitu hivyo muhimu vya nyumbani ni pamoja na vikwembe, vyungu, mbeketi ya plastiki, makopo, mapao, visu, blanketi, kilalio na sabuni. Msimamizi wa mpango kwenye shirika hilo la Msalaba Mwekundu ya DRC mkoani Tanganyika, Ratose Mwenza, akihojiwa na vyombo vya habari amesema.
L'assistance va devoir concerner 1500 bénéficiaires au total. Et dans les 1500 bénéficiaires, nous avons 1200 bénéficiaires qui sont concernés par tout ce qu'il y a eu comme mouvement de population de Moliro vers les axes littoraux jusqu'à Moba Port. Il y a des déplacés qui ont fait mouvement de Moliro, de Kiku, de Kansenge, de Liombe, tous, de Kapako, tous sont venus. Ils sont venus ici à Moba Port. Il y a même ceux qui sont à Kirungu. Et tous ensemble, nous avons pu identifier 1200. Et à côté de ces 1200, nous avons eu aussi des sinistrés d'inondation qui sont élevés, comme tu as dit là.
Huduma utaweza kuhusika wanufaika 1500 kwa jumla. Kati mwa wanufaika hao 1500 tunao wanufaika 1200 wanaohusika na yote yaliyokuwepo kama uhami wa raia toka Muliro hadi eneo ya pwani mwa ziwa Tanganyika hadi Moba Port.
Mais pour l'instant, la capacité que nous avons, nous la limitons vraiment et elle est très, très limitée, excusez. Et nous ne pouvons donner qu'à 300 ménages. Donc, nous allons additionner les 1200 ménages plus les 300 ménages, les 1200 des déplacés et les 300 ménages des inondations, ce qui va faire un total de 1500.
Kumekuwa wahami waliotoka Muliro, Kiku, Kansenge, Liombe, wote wamekuja hapa Moba Port. Kuna hata wale waliopo Kirungu. Wote pamoja tumeweza kuorodhesha idadi ya 1200.
Quel est l'objectif? L'objectif est de faire en sorte que nos populations, les bénéficiaires, puissent encore avoir une réponse rapide au devant des désastres qui les arrivent.
Kando na idadi hiyo ya 1200, tumepata pia wahanga wa mafuriko wa kutosha. Kama umesema hapo, lakini tunao hivi sasa uwezo una mpaka.
Nous n'avons pas assez pour leur donner, mais le peu que nous avons eu de la part de notre partenaire UNICEF, nous venons de distribuer.
Tunaweza kuwapa nyumba 300. Kwa hiyo tutajumulisha nyumba 1200 kuongeza ile 300, ndiyo itafanya kwa jumla idadi ya nyumba 1500.
Notre joie, nous, Croix-Rouge de la RDC, c'est que nous sommes vraiment appuyés par le gouvernement. Il y a le gouvernement provincial qui nous soutient, l'administrateur du territoire qui vient personnellement ouvrir la cérémonie, ça fait de la joie pour nous et nous sommes très très contents.
Lengo ni la kufanya namna ya kwamba raia wetu wanufaika waweze tena kupata jibu la haraka mbele ya matatizo wanaokabiliana nayo. Hatuna mengi kwa ajili ya kuwapa, walakini kidogo tuliopata kwa upande wa mshirika wetu UNICEF tunakuja kuwagawa.
On voudrait être plus proche des bénéficiaires. On voudrait que l'assistance que nous allons donner, l'assistance que nous sommes en train de préparer et donner à nos bénéficiaires, soit vraiment une réponse rapide à leurs besoins.
Furaha yetu sisi shirika la Msalaba Mwekundu la DRC mkoani Tanganyika ni kuwa kabisa wenye kusaidiwa na serikali.
Et de quoi est composé ces articles? Merci beaucoup, monsieur le journaliste.
Tuko na serikali ya mkoa inaotunga mkono.
Les kits, comme je ne sais pas si tu as vu à l'intérieur, au devant de l'autorité locale, nous avons pu ouvrir et déballer les kits.
Administrator wa tarafa ya Moba mwenye kutusaidia amekuja mwenyewe kuzindua rasmi shughuli, inafanya furaha kwetu sisi.
Nous avons pris d'une manière vraiment très, très, je dirais au hasard, nous avons pris les kits et dedans, tu as vu que la maman a soutiré une pièce de paille, elle a soutiré une couverture, elle a soutiré une natte, elle a soutiré 4 assiettes, elle a soutiré une douzaine de cuillères à soupe, elle a soutiré, il y avait un seau, et un seau plastique, un bassin et tant d'autres choses qui étaient dans ce kit.
Na tuko na furaha kabisa, tungeweza kuwa karibu na wanufaika. Tungetamani msaada tunaotaka kutoa, msaada tunaoandaa kwa wanufaika hivi sasa uwe kabisa jibu la haraka. Asante sana bwana mtangazaji kwa swali. Vitu kama sijui umeona ndani mbele ya kiongozi wa eneo, tumeweza kufungua mfuko na ndani umeona mama ametosha vikwembe, ametosha blanketi, ametoa kilalio, ametoa vyungu, ametoa duzena mapao ya jikoni, kumekuwa na bumbaa na ndoo ya plastiki na vitu vingine vilivyokuwa ndani ya mfuko huo.
Monsieur Atos Mweze, il y a une nouvelle vague, comme on appelle, donc il y a d'autres personnes qui ont venu de Moliro très récemment.
Asante kwa swali. Jana katika mkutano na administrator wa tarafa ametuitisha haraka kujaribu kuchungua swali hilo.
Oui. Comme chef de projet, quel est le plan que vous avez pour eux? Très très bien, merci beaucoup pour la question.
Tumekutana na ujumbe wa tarafa, kamati la wahami na sisi Croix Rouge.
Hier en réunion que l'administrateur du territoire a initié d'urgence pour essayer de régler la question.
Tumekutana na tumesema hakika mara hii tumejikuta kama wakati wanufaika wamefahamu kama kuna huduma utakaokuja.
Nous avions les délégués du territoire, nous avons les délégués du comité des déplacés et nous Croix-Rouge, on s'est réunis et on a dit que c'est vrai, vous avez raison, on s'est rendu compte que lorsque les bénéficiaires ont appris qu'il y a une assistance qui viendrait, il y a des ménages qui étaient déjà en train de rentrer à Moliro qui ont décidé de pouvoir encore retourner sur Moba Port.
Kuna nyumba iliyokuwa tayari ikirejea Muliro iliyoamua kurudi tena Moba Port. Na hapo kwa jumuiya kama alivyopendekeza administrator wa tarafa, tumeweza kuweka nyongezo ya uwezekano, na ni nyongezo hiyo itakayopima kuleta suluhisho kwa nyumba ambayo imeendelea kuja nyuma.
Et là, en commission restreinte, comme l'a souhaité l'administrateur du territoire, nous avons pu mettre une marge de capacité.
Ni kusema wote wale waliotoka Muliro, waliopo Kiku, Liombe ambao wamekuwa wameisha ondoka, tumewaambia warudi tena, kutakuwa kitu fulani kwa ajili yao.
Et c'est cette marge-là qui va essayer
Ila administrator wa tarafa amefanya utetezi na tumesema ni sawa, kila mmoja anaweza kupata kidogo, lakini tunaogopa kusiwe watu wa kurudi mara mbili, kwa sababu tumesikia kumekuwa na huduma kwa washirika wetu hapa, kwani kuna wale wanaotamani kupata huko na tena waje kuchukua kitu kingine kwa shirika la Msalaba Mwekundu.
d'apporter une solution à tous ces ménages-là qui sont en train de venir, je dirais, en retard. Et donc, tous ceux-là qui sont de Moliro, qui sont de Kiku, qui sont de Liombe et qui étaient déjà partis, nous leur disons de revenir encore, il y aura quand même quelque chose pour eux. Et l'administrateur du territoire a fait ce plaidoyer et nous disons d'accord, tout le monde pourra avoir sa place. Mais nous évitons encore qu'il y ait des doublons.
Hiyo jana nimefurahiwa wazo la administrator wa tarafa, tumewaondosha wote majina yao imerudi mara mbili, na tunataka kuchukua wale hakika wako wanufaika wa kweli.
Des doublons parce que nous aurons appris qu'il y a eu une intervention de notre partenaire ici en place et que les gens ont tendance à vouloir à ce qu'ils prennent quelque chose de ses partenaires et ils prennent quelque chose encore de la Croix-Rouge.
Kwa hiyo wale watatusaidia kuelewa kama hatuwezi kuibia. Kwa hiyo wale walioorodheshwa watapata kila mmoja vitu kama kawaida.
Ça, hier, j'ai aimé l'initiative de l'administrateur. Nous avons élagué tous les noms qui étaient des doublons et nous voudrions ne fût que prendre ceux-là qui sont vraiment les vrais bénéficiaires.
Sauti yangu ni ya kusema tu asante kwa viongozi wa mkoa, asante kwa administrator wa tarafa ya Moba, asante kwa jamii waliotutegemea.
Ceux-là qui peuvent nous aider à comprendre que on ne peut pas tricher.
Tupo kwa huduma mara ya pili hapa Moba.
Tricher, ce n'est pas une bonne chose. Donc, ceux-là qui ont été enregistrés, ceux-là qui ont été identifiés, chacun aura son kit comme il faut.
Huduma wa kwanza umehusika mafuriko ya Moba Port, na hapo tumetoa huduma kwa watu 329.
Mon mot, c'est de dire tout simplement merci à l'autorité provinciale, merci à l'administrateur de territoire de Moba, merci à la communauté qui a eu confiance en nous.
Tumekuja tena kwa mara hii ya pili kwa ajili ya nyumba 1500. Tunaweza kusema tu asante kwa jamii wanaotutegemea, na tupo nafikiri miongoni mwa washirika wa karibu wa tarafa ya Moba.
Nous en sommes à la deuxième assistance ici à Moba. La première assistance a concerné les inondations de Moba Port.
Et là, nous avons intervenu pour 321, 29 ménages. Aujourd'hui, nous venons encore pour la deuxième fois pour intervenir pour 1500 ménages. Nous ne pouvons dire merci, nous ne pouvons que dire merci à la communauté qui a confiance en nous. Nous sommes, je pense, parmi les partenaires qui sont plus proches du territoire de Moba.
Mumbere Kagendi ndiye administrator wa tarafa ya Moba akipongeza viongozi wa serikali ya mkoa na mashirika hayo ya kiutu, amewaitisha wanufaika wa msaada huo wa kiutu kwa ulinzi bora wa vitu hivyo.
Oui, nous disons d'abord merci pour la question. Sinon, nous sommes très ravis de la réponse rapide de notre partenaire fidèle UNICEF en partenariat avec la Croix-Rouge de la RDC qui ne cesse pas de secourir à nos victimes de toutes sortes des accidents qui se posent au niveau du territoire de Moba. Et c'est pourquoi nous continuons à demander le bénéficiaire de garder ces histoires très bien pour que nos partenaires soient venir en aide à tout moment et à chaque moment.
Asante kwa swali. Sivyo tunafurahia jibu ya haraka ya mshirika wetu mwaminifu UNICEF kwa uhusiano na shirika la Msalaba Mwekundu ya DRC asiyeacha kusaidia wahanga wetu wa aina tofauti ya ajali inayotokea ndani mwa tarafa ya Moba.
Car vous savez, avec ce qui s'est passé la fois passée, il y avait eu des bénéficiaires commençaient à vendre des histoires que les partenaires ont signé pour déployer ça pour trouver quelque chose qu'ils avaient trouvé.
Ni kwa hiyo tunaendelea kuomba wanufaika kulinda vitu hivyo vizuri sana ili washirika wetu waweze kila mara kutujia kwa kutusaidia kila wakati, kwani mnajua pamoja na yote yaliyotokea wakati uliopita, kumekuwa na wanufaika walioanza kuuza vitu ambavyo washirika wametoa jasho kwa ajili ya kutuletea kitu walichokipata.
Cette fois-ci, nous insistons aux bénéficiaires de garder ces histoires très bien, de ne pas en train d'attendre que nous puissions vous appeler par-ci par-là bénéficiaires ont commencé à vendre l'histoire que les partenaires venaient de nous préparer.
Na mara hii tunakazia kwa washirika kulinda vitu vizuri, wasiweze kutuita hapa na pale kama wanufaika wameanza kuuza vitu ambavyo washirika wetu wametoka kutuletea hivi sasa.
Et nous continuons aussi à dire à son Excellence Mwandambala Zoé Kabila pour la diplomatie qui ne cesse pas à fournir des efforts pour notre population qui a souffrir dans des différentes catégories de situations de catastrophes qui se posent au niveau de notre territoire de Moba.
Na tunaendelea kusema shukurani kwa Mheshimiwa Mwandambala Zoe Kabila kwa utetezi asiyeacha kutoa nguvu kwa ajili ya raia wetu wanaoteseka katika eneo mbalimbali ya majanga yanayotokea ndani mwa tarafa yetu ya Moba. Upande wetu tunafurahia jibu la haraka ya mshirika wetu UNICEF kwa kuhusiana na shirika la Msalaba Mwekundu.
C'est pourquoi nous nous disons aussi merci beaucoup pour sa diplomatie de contacter les différents partenaires qui sont en train de nous venir en aide pour que nos populations puissent être soulagées. Donc c'est ce que je peux vous dire, monsieur le journaliste, pour notre part, nous sommes ravis de la réponse rapide de notre partenaire UNICEF en partenariat avec la Croix-Rouge de la RDC.
Wahami hao wa ndani ambao wamekimbia mapigano kati mwa DRC na Zambia toka Machi 13 mwaka wa 2020 kwenye vijiji vya udongo wa Muliro, udongo ulioko kwenye kilomita 350 mashariki mwa tarafa ya Moba, wamesema kupongeza msaada huo wa kiutu. Upande mwingine wamesema kuwa bado msaada huo kutosheleza, kwa wamesema kukabiliwa na njaa, matibabu magumu na ukosefu wa makazi ya kupangia kwa ukosefu wa pesa. Mbali zaidi wameitaka serikali kurejesha amani katika maeneo yao ya Muliro ili kuamuru kurejea makwao.
Tulikimbia Muliro wakati ajali ilipotokea. Tulikimbia, walipiga mabombe zilikuwa za mingi, tukakimbia hivi hivi, tukaacha mabitu zote. Valizi utakia ushafunga mizigo, banangusha mabombe zinaharibisha bitu. Tunakimbia na mguu, tukalala juma mzima munjia, tunateseka sana kumajue. Tunafika Moba, tukufika na kitu chochote. Tunaikala kuma quartier, kuma hopitale, tunaikala kuma masomo kwetu yote tunaikala, tunafika atukupata pamoja na ile atukupata batu bakutujali. Mwenda masiku tunapolilia baba administrateur, tunaenda kwake, tunaenda kulilia njala, akaita visite ya kwanza première ba association bakatusaidia kidogo na ka visite tuma mihindi, bakatusaidia na 4 sacs ya mihindi, tulikuwa 1200 1220 personnes, bakatusaidia na 4 sacs ya mihindi tukakabulana. Baada ya pale kuendelea, tunapopata kama msaada kingine kadogo alikuya balitusaidia, tunabashukuru vile vile. Ni aba ndugu yetu ba CRS balikia kutupokeza nao msaada, tunabashukuru. Kinachoendelea hapa tuko kwa msaada sur place ya Croix Rouge, yani UNICEF, tunabashukuru kwa msaada yao inafika kweli, tunabashukuru kabisa. Hapa ngambo ya kuishi tunaangalia, tulikimbia pasipo matela, pasipo byungu ya kunyumba, pasipo nini. CRS Croix Rouge anatusaidia nayo msaada, ila tunapolilia tu gouvernement, kwa kifupi gouvernement atukumbuke yako atuone. Tu tunalipia manyumba za batu, tunekala kwa masomo, tunateseka. Banatusaidia na byungu leo, ba Croix Rouge banatusaidia na byungu na.